Yawezekana ni wengi wanaweza kawa wanashangazwa na jambo hili kwamba imekuwaje. Nikurudishe nyuma kidogo, kipindi ambacho Harmonize alitoa machozi airport, watu walichukulia kawaida, lakini wengine waliumia naye pamoja. Kipindi ambacho Harmonize alilalamika kuhusiana na tabia za watangazaji wa Wasafi Media, huku yeye akidai kwamba kwa mujibu wa maelezo yake alidai kwamba ni watu ambao wanalazimika kutocheza nyimbo zake kwa sababu tu ana utofauti na Diamond Platnumz. Lakini pia alisema baadhi ya watu wamemkandamiza na kufanya mahojiano ya kinafiki wakiwataka watu kumsema vibaya yeye. Yote aliyazungumza airport miaka kadhaa iliyopita nyuma. Ni juzi tu mwaka 2021 Harmonize alizungumza maneno kama hayo. Wengi waliona ni moja kati ya vijana wanaotaka huruma na ni watu ambao wamekuwa wanapenda huruma sana, na hii inatokana na kipindi kile ambacho walikuwa wanatoka nje ya nchi kurejea nchini Tanzania, na ni kipindi ambacho walipishana na Diamond Platnumz kwa kurushiana maneno. Sasa wengi wakahisi bwana Harmonize anataka huruma kwa wananchi. Sasa kile kilichojitokeza kwa Harmonize, kilio alicholia Harmonize, naona ndicho kinachojirudia kwa Nandy leo mapema kupitia kipindi cha Good Morning cha Wasafi. Gerald Hando, mgeni kabisa Usafini huyu, alisema Nandy amepunguza ushawishi kwa vijana, na hii ni kauli ya Gerald Hando. Sasa hii si major topic, ni kitu ambacho kimepostiwa na Wasafi. Nandy alisema heshimuni basi hata kidogo ninachokifanya kama mmeshindwa kuficha chuki zenu kabisa. Aliriposti kwanza kile kilichoandikwa na Wasafi FM. Alisema Nandy hawezi mshawishi binti yangu, Gerald Hando. Mjadala umeibuka kwenye msumari wa moto kuhusu baadhi ya wasanii kuoa au kuolewa kuonekana kupoteza ushawishi kwa mashabiki na hasa vijana. Mfano mzuri The African Princess Nandy. King Mende Gerald Hando anaamini kitendo cha Nandy kuolewa na kuzaa mtoto kunaweza kumpunguzia ushawishi kwa vijana. Akinukuliwa alisema hivi: Watumiaji wakubwa wa muziki ni vijana. Sasa pale kijana huyu anapotangaza kuwa anaingia katika ndoa, ana asilimia kubwa za kupunguza fan base. Hapa katika ujana ndipo kuna ushawishi mkubwa sana wa kutengeneza wafuasi. Msanii huyu anapoingia katika ndoa, basi vijana hawa wana uwezekano mkubwa wa kumuona kama sio mwenzao tena, amesema King Mende. Na wao wakauliza, je, ndiyo sababu ya baadhi ya wasanii kuogopa kuoa ama kuolewa mapema? Nini maoni yako juu ya hili? Uzuri aliposti kama ilivyo Nandy, baadaye akaja akashusha mkeka na yeye wa kwake ambao kwa namna moja ama nyingine umeonyesha kukelekwa ama ameumizwa na ujumbe ambao Wasafi wameuposti. Amesema hivi na nukuu kama ilivyo: nimekaa kimya muda mrefu sana nikiamini maneno yenu ya chuki za wazi wazi haziwezi kupunguza wala kuondoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekipandikiza ndani yangu na kukiweka. Lakini this is too much. Wacha niseme mimi ni binti na sasa ni mama, na kwa muda mrefu nimekuwa nikipambania ndoto zangu kwa jitihada zangu mwenyewe na kujiwekeza ili nikuze kipawa changu, kusaidia familia yangu, kujitoa kwenye dimbwi la umaskini na kuajiri vijana wenzangu na kutimiza ndoto za wengine. Lakini ni mwaka zaidi ya watatu sasa, media ya Wasafi imekuwa ikiandika maudhui hasi kuhusu mimi. Imewahi kuitisha interviews za kichonganishi mpaka kuna wakati kuna msanii alikuwa anafanya interviews nyingi za kunitukana kupitia chombo hicho cha habari. Kila siku mmekuwa mkiandika mambo hasi kuhusu mimi na huku nyuma mnatuma watu kuomba mahojiano na mimi ambayo nilikataa, sababu najua ni wazi mna chuki na mna nia kandamizi juu ya biashara yangu. Nimekuwa nikifanya vitu vingi vizuri, hamjawahi kuandika wala kuvipa kipaumbele, lakini kesho akisikika mtu kanitukana, mtampa interview tena ya dakika nyingi ili anitukane vizuri kupitia maiki zenu. Shida ni nini? Tamasha la Nandy Festival, kuwa Nandy kusimamia Yami, kuwa na Nandy Bridal, kuolewa, shida iko wapi? Mbona mimi bado nina ndoto nyingi ambazo sijatimiza na bado kuna wasanii wengi naoweza kuwazungumzia, sio lazima Nandy. Toka wiki iliyopita kila mtu ni shahidi, yanachapishwa maudhui ya kila siku kuhusu mimi. Nimekaa kimya. Mfano leo Mtu kama Gerard Hando amezungumza kitu ambacho dhahiri nimegundua nia yake. Kama sio unafiki, kwanza nilivyovishwa pete, Hando alikuwa moja kati ya watu wa mwanzo kumpigia mume wangu na kumpongeza na kueleza jinsi anavyopenda kapo yetu na kutoa mpaka mifano ya kina Jay-Z na Beyonce. Baada ya harusi yetu, kwa bahati mbaya mume wangu na kamati yake walisahau kumwalika Hando. Pia likaleta mzozo. Hando alilalamika sana kutoalikwa kwenye harusi ile ambayo ni kweli makosa yalifanyika, maana Hando ni moja kati ya watu wa muhimu na wanaoheshimiwa sana na mume wangu. Lakini walijadiliana kifamilia wakamaliza yanayowahusu. Hando huyo huyo alipongeza kuhusu mimi kuvishwa pete na kulalamika kuhusu kutoalikwa kwake kwenye harusi. Leo hii anazungumzia nimefanya makosa kuolewa na kupunguza ushawishi. Je, alitaka nisiolewe kwa maslahi ya nani? Yeye anajua ndoto zangu ni zipi. Yeye si ana binti? Kwa nini asimshawishi binti yake asiolewe ili aje kuwa na ushawishi mkubwa? Kama kutoolewa ndio ushawishi, hiyo ni sehemu ndogo ambayo nimeamua kusema leo, ila kiukweli sifurahishwi na namna chombo pamoja na wafanyakazi wa Wasafi wanavyotumika kunichafua na kuna mengine mengi yaliyowahi na yanayoendelea kufanyika nyuma ya pazia ambayo siku moja nitayaeleza hapa. Juu ya hilo na mambo ambayo hufanyika nyuma ya pazia kuhakikisha mnafifisha ndoto zangu, na waombea kwa Mungu aendelee kuwapa riziki zaidi ili muendelee kukandamiza wanyonge zaidi na zaidi kwa kutumia mabavu na nafasi yenu kufifisha ndoto za wengine. Labda hiyo itawapa furaha zaidi leo. Hiyo ni moja kati ya ujumbe ambao Nandy ameuandika, lakini hakuishia hapo. Bado aliambatanisha na voice note ambayo inamsikika akiumia na kutoa mchozi kabisa. Huyo hapa Nandy, msikie.
Bad. Yani this is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, alafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Why? Yaani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio kihivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerard, yani mtu kama kakaangu Gerard, mi sijakutegemea kabisa unaweza kuongea kitu kama hicho. Hivi Gerard, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike. Msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane.
Kwamba tusiolewe vipi? Yaani kila msanii afanane? Kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie hamjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yaani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yaani sijapenda. Yaani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpoko very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia poa brand za watu?
Yes, ni maneno ya uchungu kabisa aliyoyazungumza Nandy hapa. Binafsi nadhani sitokuwa na neno zaidi la kuongeza hapo. Nadhani nikuachie wewe, una maoni gani? Lipi ambalo unatakiwa kulifanya Nandy kwa sasa? Je, unahisi yale ambayo lawama zinaenda katika kituo cha Wasafi ndiyo yanayofanyika sasa? Acha komenti yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.